Nitoe rai kwa viongozi wa vyama vya siasa vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuwa vinara katika kulinda amani na kukemea viashiria vyote vya uvunjifu wa amani. Hamasisheni wanachama wenu kushiriki katika uchaguzi huo huku akizingatia kwamba swala la kudumisha amani kwenye mzunguko wa mambo yetu yote ni muhimu sana. Ni ukweli usiopingika kwamba swala la kudumisha mahusiano katika taifa ni swala muhimu, na kwenye uchaguzi ni muhimu zaidi, kwani uwepo wa amani utafanya kila mmoja ajitokeze kwenda kushiriki bila tatizo lolote lile. Leo hii mnapoanzisha kongamano hili, kongamano lilolenga amani, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakuja kunathibitisha kabisa nia njema mlionayo wanajumuiya ya Shia katika taifa hili. Mnapojihusisha na swala la uchaguzi, haina maana kwamba na nyie ni wanasiasa. Jukumu lenu ni lile lile la kuwataka Watanzania kila jambo wanapolifanya wahakikishe tunalifanya kwa weledi mkubwa. Jitihada zenu zimekuwa chachu ya mafanikio katika sekta mbalimbali. Matokeo ya jitihada zenu yameonekana kwa taifa hili kwa miaka mingi sana. Utulivu wa taifa letu ni alama tosha kwa ushiriki wenu katika kuhubiri amani na mshikamano. Kitendo chenu cha leo kuichagua kuwa siku maalum ya kongamano nalokuja kujadili swala la amani, sisi kwa upande wa serikali tumeridhishwa sana na hatua hii. Nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii kuendelea kuona namna nzuri zaidi ya kushirikisha walio wengi, kushirikisha jamii yetu kutambua umuhimu wa utulivu, amani na mshikamano katika taifa letu.